Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Nina matumaini kwamba utakuwa safi sana. Hongera pia kwa uzima na afya. Karibu sana tuweze kusikia taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo hii, ikiwa ni siku safi sana, Ijumaa leo Friday tarehe ya 7 mwezi wa 6 2019, si ndio bwana? Karibu sana, karibu sana. Nitaanza kulipa nafasi gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo linaandika wanandoa wadaiwa kuwa wakikatili ugomvi wa kifamilia, NSSF ya wasaka waajiri wakaidi, Waziri Mpina aleta viwanda 15 maziwa, bilioni 23 kujenga soko la ghorofa, JPM kukutana na wafanyabiashara leo, familia yaeleza afya ya mama Maria Nyerere, kibano chaja taasisi wadaiwa sugu ardhi, Lukuvi azita Dodoma kujieleza, atishia kuzifutia umiliki wa kushindwa kulipia kodi. Habari kwa kina ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa mwisho linaandika Buffon atangaza kuondoka PSG, Kigogo Yanga akosoa usajili, Samatta tutafanya makubwa, ni kutokana na kufahamu ukubwa wa mashindano hayo ya AFCON. Ukurasa wa mwanzo gazeti Habari Leo linaandika JPM aita wafanyabiashara Ikulu, wadau watia neno, wadaiwa sugu kodi ya ardhi wakalia kutikavu, Dr. Shein Majaliwa wafunda Waislamu baada ya mfungo, mifuko mbadala yaingizwa kinyemela nchini. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Stars matumaini kibao, Ronaldo afanya maajabu tena, Salama kutangaza Kiswahili AFCON, alafu Samatta agombewa England, Simba Yanga zapania kufanya kweli. Gazeti Tanzania Afrika Kinifu linaandika NEC yatoa sababu kusitisha ajira uandikishaji wapiga kura, alafu Makongoro Mama Maria Nyerere kulazwa hospitali, kalazwa hospitali da, mashabiki kuona marudio ya VAR England, Sudani yapigwa stopu Umoja wa Afrika, kibano kodi ya ardhi cha geukia taasisi za umma, alafu mawaidha ya Ijumaa kuamrisha mema na kukataza maovu ni hitaji endelevu. Gazeti Mwananchi linaandika Lukuvi acharuka ataka kodi ya shilingi bilioni 200 kwa wadaiwa 207. Jumuiya ya Kiislamu za mwangukia JPM, CCM yajisifu kupita bila kupingwa, wadau watoa maoni. Alafu uchaguzi 2020 ni ajenda mbili tu za ushindi zito. Shule yaomboleza nyota wao kidato cha 4 aliyekufa maji. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika rais wa Kafu akamatwa akiongoza kikao, Yanga yampiga kitanzi Mnamibia, Simba yajitoa kombe la Kagame. Majira linaandika wanandoa wachinjwa wakiwa wamelala usiku, askofu atuhumiwa kutumia mamilioni ya dola kufanya anasa, Lukuvi kukutana na taasisi mashirika ya umma. Makamba ashukia wasaka urais CCM, atangaza kusimama imara kuwadhibiti, asema atapiga kampeni ili majina yao yakatwe ni ya wale wanaoonyesha nia ya kuwania nafasi hiyo na Magufuli 2020. Viongozi Bavicha mbaroni Moro, NEC yasitisha ajira zilizotangazwa, operesheni Nzagamba yazalisha viwanda vipya vya maziwa 15. Magufuli kuzungumza na wafanyabiashara Ikulu. Ukurasa wa mwisho linaandika Samatta ahidi kutanguliza uzalendo, kikosi cha Stars kuondoka leo, piga au Walter Bwalya kutua Msimbazi. Hakika hakimu kesi ya mauaji Dr. Mvungi ajitoa ni baada ya washtakiwa kuja na hoja mpya. Ukurasa wa mwanzo gazeti hili la hiyo taarifa. Gazeti la Uhuru, Lukuvi awaweka kikangoni wadaiwa sugu ardhi, Dr. Kitine achambua hali ya uchumi, Rais JPM kuteta na wafanyabiashara. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika serikali wachezaji Stars wekeni historia, rais wa CAF mbaroni kufuru bajeti ya Simba.
Bwana, nitaenda kuangalia magazeti ya kimichezo na burudani sasa ndugu zanguni, yako mengi pia ambayo yamo kwenye magazeti hayo. Karibu. Gazeti Bingwa linaandika Yanga mpya balaa, winga mwenye chenga za maudhi, adui wa makipa arejesha furaha Jangwani, uongozi wa tamba kuitikisa nchi, wawa Mkude watajwa. Haya, alafu Simba achana nao, wabuni mtindo mpya wa usajili, watamba kutochukua wachezaji wa mafungu kama jirani zao. Nandi atikisa Sumbawanga, Diamond aisimamisha Kahama, Stars hao Misri waahidi kufia uwanjani. Gazeti hili kurasa mwisho linaandika Gerudi akiri kumchukia Haijuan, Delight aanzisha dude, Messi aiponda Argentina. Haya tena, Samatta atengewa bilioni 32.9, Brighton, Leicester, Watford, Burnley zaendelea kusikilizia. Tukisogea na gazeti jingine hapo Mwanaspoti linaandika Shishimbi ashtukia wapya auma sikio vigogo yule striker kusaini. Haya, tutawashangaza. Haya bwana jaji mkuu, kwa nini Hashim hasikiki tena? NBA Simba ya nasa beki wapya wa yajichomoa Kagame Cup, Pogba hauzwi. Ile gazeti la Mwanaspoti lenye taarifa ukurasa mwisho nasema kimeeleweka, Hazard muda wote kutangazwa Bernabeu. Tukisogea na gazeti jingine hapa, Ijumaa linaandika exclusive interview, mbunge nimepakwa kinyesi gerezani. Haeleza mambo mazito aliyokutana nayo, aangua kilio. Ukurasa wa mwisho linaandika tetesi Ulaya, Mbappe anasepa Pogba huyo Juve, mapya yaibuka kifo cha Reyes. Guardiola anza kuihofia Premier. Bwana, ndugu zangu, tunafika tamati ya sehemu ya magazetini kwa siku hii ya leo. Asante kwa ambao umesubscribe tayari Gilly Bonny Online TV. Kwa ambao bado, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuwa karibu na taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Utakumbuka kwa siku ya tatu mfululizo leo tunaendelea kuomba radhi katika kile ambacho kilitokea katika televisheni yetu ya mtandaoni kwa maana ya Gilly Bonny Online TV. Tumekutwa na hatia ya kurusha habari ambayo haikuwa na uwiano, haikubalance kutoka mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Wametukuta na kosa hiyo. Kwa hivyo tunarejea tena kwako kwa siku ya tatu mfululizo kuendelea kuomba radhi kwa kosa lile. Na kunako tarehe 15 tarehe 13 mwezi wa 5 2019 tulichapisha taarifa yenye kichwa cha kwa bahati mbaya tulichapisha taarifa yenye kichwa cha habari Zitto Kabwe achafua hali ya hewa, atuma waraka kwa watawala. Kwa hivyo kufuatia habari hile haikubalance, tunaomba radhi. Kwa hivyo kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine, ikiwamo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulioikosea, na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine tuliwagusa na kukosea kwetu, tunaomba radhi, mtusamee, na tunaahidi kuendelea kufanya mengi zaidi ya kuhabarisha umma na kuendelea kutoa taarifa ambazo zina ufikia umma kwa uhakika zaidi na kurekebisha makosa ambayo pengine yameonekana kwenye ile taarifa. Tunaomba radhi kwa mara nyingine, mtusamee, na tunaahidi kuendelea kufanya mema. Asante kwamba umekuwa na moyo wa huruma na hata kugundua kwamba sisi ni binadamu na wakati mwingine tunakosea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.